Wana Yanga wana Yanga wana Yanga we tunapiga wapi? Tunapiga kichwani. Tunapiga wapi? Tunapiga kichwani. Hata kama wakiskani sisi tunapiga kichwani. Wananchi, wananchi. Hapana, sijazimia wewe. Wapenzi watazamaji, kabla ya yote, ngoja kwanza tupate kidogo matangazo kutoka kwa wadhamini. Twende vimacho wanangu, vimacho. Ai vimacho wanangu, vimacho. Yanga Day jamani, vimacho. Ai vimacho jamani, vimacho. Yanga Day jamani, vimacho. Vimacho. Jamani. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, Yanga Day imeisha poa. Tumeenjoy pale wananchi kwa Mkapa. Burudani ni kubwa, ni kubwa vibaya mno. Yaani kwa mfano kwenye Yanga Day kila mwana Yanga aliingia pale kwa Mkapa akiwa na kilo 70 au 60. Lakini tulivyokuwa tunatoka pale kila mwana Yanga alikuwa na kilo kuanzia 500. Niulize kwa nini? Kwa sababu tumepata kile ambacho tulikuwa tunataka. Yaani roho imepata kile kitu ambacho ilikuwa inataka. Tumeenjoy vibaya mno. Tumemwona Ekwa, tumemwona Mohamed Doumbia, tumemwona Musa Bala Conte, tumemwona Prince Dube, tumewaona. Ai, jamani, Yanga ina hatari. Sasa Makolo wakati wanaingia pale kwa Mkapa kuangalia Simba Day yao walikuwa na kilo kuanzia 500. Lakini wakati wanatoka, japokuwa walishinda, kila kolo alikuwa na kilo kuanzia 7, 6, 2. Niulize kwa nini? Kwa sababu walikuwa wamekikosa kile kitu ambacho walienda kukipata pale. Twende ngoja kwanza tupate matangazo kutoka kwa wadhamini. Twende vimacho jamani, vimacho. Wana Yanga, Yanga Day imependeza haijapendeza? Tumeenjoy hatujaenjoy? Mimi naomba tu Makolo walete timu tarehe 16. Yaani naomba tu Makolo waluke wanavyoruka wao, lakini tarehe 16 waaje pale kwa Mkapa. Hawa mikia nyuma. Mikia nyuma waje pale kwa Mkapa. Mikia nyuma msituogope jamani, msimuogope Musa Bala Conte. Leteni timu tarehe 16 tu. Yanga ina hatari, Yanga ina balaa, Musa Bala Conte. Yanga Day ilikuwa nzuri vibaya mno, nimefurahi vibaya mno. Yaani japokuwa tumeshinda kagoli kamoja, sisi hatutoka pale hata tungekuwa tumefungwa. Hata kama tungekuwa tumefungwa, lakini tumefurahi, tumeenjoy. Sasa mpira umeanza pale dakika ya kwanza, tumeona wachezaji wetu the way walivyo yani nashindwa hata niseme nini mimi, nashindwa hata niseme nini mimi kwa Yanga hii niliyoiona. Ila Yanga msimu huu kombe la klabu bingwa ni lazima lije hapa. Leo nazungumza ni Yanga Day. Kombe la klabu bingwa msimu huu lazima lije Jangwani au Tanzania. Hii video isevuni. Makolo ndo anaenda kuisevu. Tukikosa tu anakuja kuidownload ananipost. Lazima tuchukue kombe la klabu bingwa. Mpira umeanza pale, Yanga tumeshinda goli moja, goli lililofungwa na Celestine Ekwa mapema. Sasa Makolo wao ndo walikuwa wanateseka. Wewe usitume message naongea na wana Yanga. Toa kikomwe hapa. Makolo wameumia sana kuona wachezaji wa Yanga wameperform. Yaani utofauti wa tamasha na la Yanga, utofauti wa tamasha la Yanga na Makolo ni mkubwa sana. Yaani tumeonyesha kwamba Makolo ni watoto wadogo sana mbele ya Yanga. Kwanza uwanja tumeujaza sasa saa 11 tu uwanja. Hamna hata hapa kukanyaga mtu. Uwanja umejaa, shangwe la kutosha. Kila kitu tumeenjoy. Ila Makolo sasa, wao wenyewe hawakulizika na tamasha lao, wanatoka pale wanalia, hatujamuona mchezaji wetu, hatujawaona wachezaji wetu wengi. Sasa mnalia nini? Si tamasha mlimeliandaa nyinyi wenyewe na viongozi wa kwenu hawa. Ila Mikia FC bwana kwa kulialia. Shabiki linaloshabikia timu yenye thamani ya bilioni 100, yani Yanga moja ni sawasawa na Simba 5. Ila Makolo kwa 5-5 wamefungwa mara 5, kwenye hiyo mara 5 wamegawa utamu mara 5, na pia kwenye thamani ya Yanga wanaingia mara 5. Yani ni 5-5.